Kijana wa kiume na kijana wa kike uliyeokoka, mahusiano yako au mahusiano yenu ni ya kaka na dada. Ninarudia tena. Biblia inasema, nitakusomea sasa. Mahusiano ya kijana wa kiume na kijana wa kike, hawa waliookoka hawa wawili, yanapaswa kuwa ni mahusiano ya kaka na dada. Timotheo sura ya 5 tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 5 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, na wanawake vijana kama ndugu wa namna gani? Wa kike, katika usafi wote. Vijana, yaani umezuiwa kuharibu watoto wa watu kwa jinsi yoyote ile. Bwana amekataa. Yule binti kaokoka na wewe. Haleluya. Hiyo ndio Biblia. Nje ya hapo utafanya mambo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, na Bwana atakupatiliza tu. Lazima atakupatiliza. Kwa hiyo vijana, msiharibu watoto wa watu. Vijana wa kike, vijana wa kiume, msiharibu ndugu zenu katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili inathibitisha maneno hayo. Ninazungumza juu ya mahusiano. Wakorintho wa pili ya kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyowaandikia, ni heri mwanamume asimguse nani? Sasa ninyi mnaogusagusa watoto wa kike ninyi, eh? Ninyi macho yenu nayaona tu. Kuna wengine wamegusagusa watoto wa watu hapo. Hiyo dhambi itubu haraka kabla ya kesho. Maanake kwanza huna hakika kama kesho utafika. Amen. Na naona hata kamera huku zinaanza kuwa nzito kidogo. Biblia inasema hairuhusiwi mwanamume kumgusa mwanamke na mwanamke kumgusa mwanaume. Lakini kwa sababu mwili nao una mahitaji yake, basi mstari wa pili unakupa njia. Haleluya. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Sasa kuna akina Musa hapa. Wananenepeana tu, wanakula wanashiba, mwili unalala kweli?
Yaani ukiwaangalia, yani hawashtuki. Eh? Yaani hawajishughulishi kutaka hivi kweli ni salama? Na ninyi watoto wa kike, mikono yenu isiyo nyepesi nyepesi kuhagi watu. Mikono yenu ina sumaku. Na ndio sababu katika makanisa yetu ya Kipentekoste tukawatenga wanawake wakae upande wao na wanaume wakae upande wao. Maanake kuna matatizo mimi nayajua. Ule upako huwa unavutana, unaona. Kwa hiyo unaitwa nani?
Prosper.
Kwa hiyo mtoto wa kike uliyeokoka ukimuita Prosper, usimuite Prosper. Sema kaka Prosper. Kuna kaulinzi fulani pale. Anapokuwa ni kaka kidogo mnanielewa eh? Lakini ukiishia tu Prosper, Prosper, oho. Umeondoa wigo fulani fulani. Na wewe mtoto wa kiume ukitaka kumuita, na binti yangu hapa anaitwa Flora. Mimi huwa namuita Flo. Sasa usimuite Flo. Sema dada Flora. Ukianza na dada pale kuna kaulinzi fulani. Ukiishia Flo tu Flo, mwisho utamshika kibega, si ndio? Biblia imetuharamisha kugusa mwanamke na mwanamume asiye mke wako au mume wako. Ukitaka kumgusa mtu wa namna hiyo, basi oa au olewa.
Amen.
Msioane. Mwanamke aolewe, mwanamume afanye nini? Aoe. Ukisema tumeoana, unaleta tatizo lingine. Katika kuoana unahalalisha kulingana lingana hivi. Tumeoana ya nani mkubwa sasa baba? Ndio sababu wengi mna ngeo. Unamkuta mke wa mpendwa ana mishono, ulipata ajali, anamumunya mumunya maneno. Kwa sababu gani? Walioana na yule jamaa. Sasa kuna kupambana pambana kule, nani jogoo? Lakini akiolewa, unajua kuolewa ni kumilikiwa. Na wanawake hawataki kumilikiwa. Usiolewe sasa. Kama hutaki kumilikiwa usiolewe. Biblia inasema hivi. Au kabla sijahama pale, labda nihame tu. Biblia inasema hivi. Baada ya Hawa kukosea pale kwenye ile bustani, Mungu alitamka neno. Alisema kwa sababu ya tendo hili tamaa yako itakuwa kwa mume wako, halafu naye atafanyaje? Atakutawala. Hawataki kusema hilo, hamlijui. Ngoja nisome. Manake binti yangu, binti zangu nataka mfanikiwe.